Jana na Charles tulikuwa tunapiga story, nakumbuka Charles Tukagusia, tulikuwa very sensitive, tuligusa sana ili eneo la ushirika kwa sababu ni ukweli ushirika umekuwa sehemu ya historia ya kilimo kwa muda mrefu sana.
Mm. Yeah. Mm.
Dr. jana tuthibitishia tangu mwaka 1920 na ngapi ile 25.
Mm. Mm. Yes.
Mambo yamekuwepo hayo, na baada ya uhuru vyama vya ushirika vikaja kuwa ni vyama vyenye nguvu kweli kweli, na vilikuwa vilifika point, mimi nakumbuka kule Kilimanjaro kule kwenye kahawa kule, maana mimi mama yangu ametokea Kilimanjaro, sasa wote tulikuwa tunakwenda kutembea tembea, yani hivi miaka ya 70 kule 80 hivi, yani
Mm. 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 Hata siasa zinakuwa ngumu bila kushawishi ushirika.
mambo yalikuwa yanafanya hivi, lakini baadaye miaka 80 katikati huko kuja 90 vyama vya ushirika vikafa kabisa, vilipotea vilipotea vilipotea, mipango ikawa imepotea inapoteana.
Mm. Kaa vinadondoka.
Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu serikali ilitafakari ikaona tulidondokea wapi, ndio tukija na mfumo tofauti, na sasa tuna mrajisi ambaye ndio yuko juu vizuri kuhakikisha kwamba vinakwenda vinafanya kazi yake kadiri inavyotakikana.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Maana dokta, utakubaliana na mimi, ilifika mahali vikapoteza kabisa mwelekeo, ikawa vingine ni siasa tupu.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi ilikuwa siasa zinafanyika kwenye vyama vya ushirika tu, yaani watu wanachukua wanatafuta ubunge na vyeo vya kisiasa kupitia vyama vya ushirika, fedha nyingi zikawa zinaibwa zinatumika kwenye mambo ambayo sio.
Mm. Mm.
Lakini sasa tuna mrajisi ambaye anavitazama kwa ukaribu kabisa, na ukitoka nje mstari tu utakutana naye.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Na jana kwenye bajeti iliyowasilishwa ushirika umeguswa kwa kiasi kikubwa. Karibu tupe dondoo za yale ambayo kwenye bajeti iliyowasilishwa jana moja kwa moja ushirika mnahusika nayo na ni sehemu ya mipango yenu 2024 2025.
Tuambie
Nashukuru sana na tunashukuru kwa sababu waziri wetu, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe aliweza kuelezea vizuri, lakini pia kama mlivyosema alitaja yale maeneo ya kimsingi kabisa ya ushirika, na katika vipaumbele vile vya wizara mojawapo ni kuimarisha maendeleo ya ushirika. Sasa hiyo inafanyika kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ambayo aliyataja na mimi jana asubuhi tulijaribu kuyaongea hapa kidogo. Eneo mojawapo ambalo alitaja lilikuwa ni la sheria, kwamba tunaenda kuboresha sheria ya ushirika, kwa sababu kama ambavyo umetoa angalizo au umetoa maelezo ya awali kwamba tulikuwa na vyama vya ushirika vizuri sana, imara sana miaka ya 60 mpaka mwanzoni mwa 70. Baadaye hapo katikati tulikuwa na changamoto. Kwa hiyo serikali imekuwa ikijitafuta kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye ule ushirika ambao ni imara. Sasa mwaka 2013 tulitunga sheria ambayo ni sheria ya vyama vya ushirika namba ya 2013. Hiyo sheria imetusaidia mpaka sasa hivi. Hii Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeundwa kutokana na hiyo sheria. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa na naamini hata nyinyi mnaweza mkashuhudia kwamba kuna utofauti kwenye usimamizi wa vyama vya ushirika. Sasa ile sheria imeonyesha maeneo fulani ambayo kidogo hayatupi nguvu zaidi. Kwa mfano kwenye eneo la kusimamia vyama, kwa maana kwamba kwa mfano mtu akifanya ubadhilifu kwenye vyama vya ushirika, mnamfanyeje ili kuweka discipline kwa wale watu wote ambao wako kwenye ile mnyororo wa ushirika. Kwa hiyo tumegundua kuna maeneo ambayo yana mapungufu. Kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wamehusika. Sasa wakishahusika na ule ubadhilifu, unampeleka, unaleta, kuna kitu unaita surcharge, yani kwamba unamwambia kwamba umeleta hasara kwenye chama cha ushirika, kwa hiyo tunakugawia portion yako ili ulipe. Sasa mara nyingi ile kwa sababu iko smooth, iko soft, watu wengi wanakuwa hawalipi. Sasa sheria inajitafuta kwamba hivi tuweke nini ili mtu aone kwamba mali ya ushirika sio ya kugusa. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo tunataka tuangalie. Lakini pia tunaangalia ile sheria kwamba itoe nafasi ya kuwezesha. Kwa mfano sasa hivi hatuna eneo ambalo linaongelea makampuni, lakini sasa hivi watu kutokana na kuona umuhimu wa ushirika, makampuni matatu manne yanaweza kuamua kutaka kuunda chama chao cha ushirika. Sasa wanafanyeje? Kwenye sheria yetu haiongei kwamba wewe kama ni kampuni utaingiaje kule ndani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, hayo ni maeneo machache ambayo nimeyataja ambayo tunarudisha ile sheria bungeni ili ifanyiwe marekebisho kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tayari kwenye mwaka huu ambao umepita tumekusanya maoni na tumetengeneza ile rasimu ambayo tayari imeshafika kwenye level ya wizara, inaenda kwenye level ya mawaziri, ili mwishoni sasa mwaka huu kwa maana ya financial year, mwaka wa fedha ambao tunaingia, kabla ya mwaka kuisha, kama ni kwa mwaka 24 kuisha, tutakuwa tumepitisha sheria mpya ya ushirika.
Good morning.
Habari za asubuhi.